Kweli. Usikagoma kumsifu Yesu afa kagoma kukuvusha mwaka huu. Mwambie jirani yako hizi ni salamu za kuvuka mwaka. Haleluya. Biblia inasema anawapenda wasiompenda. Chukua daftari na kalamu tukajifunze. Chukua daftari na kalamu. Kumbuka wewe ni mwanafunzi. Kichwa mama cha somo cha siku ya leo tarehe 27 mwezi wa 11 2021 2023. Unaanza kurudisha miaka nyuma tena. Onekana mwaka unaokuja mbele kimbembe huu. Tarehe 27 mwezi wa 11 2023, somo linasema jifunze njia za Mungu za kumfanikisha mtu. Jifunze njia za Mungu za kumfanikisha mtu. Za kumfanikisha mtu. Jifunze njia za Mungu za kumfanikisha mtu. Na kipengele tutachopitia leo ni kipengele cha sadaka. Ingawa somo hili leo ni siku ya kwanza, nitaanza kulijengea msingi wa somo hili. Kwa hiyo nitaanza sehemu ya kwanza leo, tutaanza kujenga msingi na tutaendelea baadaye na somo letu vizuri, kwa sababu ya masomo yana mambo mengi sana. Kwa hiyo huwezi kwenda haraka haraka. Natamani kama mwanafunzi upite baadhi ya mambo kadha wa kadha. Kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 ule mstari wa 17 na ule mstari wa 19. Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa 17 na wa 19.
Nasoma kwa jina la Bwana. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa mazao yake siku zote za maisha yako.
Ndio. Ndio.
Mchongoma na miiba itakulia, nawe utakula mboga za kondeni.
Rudia tena huo mstari tena.
Mchongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana umavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Ndio. Amen. Katika kitabu hiki ambacho nimeanza nacho siku ya leo ni kitabu ambacho inawezekana umewahi kusoma, lakini ni kitabu ambacho kinaonyesha vyanzo vya uharibifu wa uchumi kwa watu au kwa wanadamu. Vyanzo vya uharibifu wa uchumi kwa wanadamu. Vyanzo vya uharibifu. Kwa hiyo hatuwezi kuzungumzia mafanikio na baraka za Mungu na njia za kufanikiwa na Mungu bila kuangalia vyanzo na njia ambazo zinaweza zikatusaidia sana kujua namna ya kufanikiwa kama tutajua vyanzo vya uharibifu ya uchumi kwa wanadamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma vizuri kwenye laana ambayo iko mahali hapo, kuna laana nyingi zilitamkwa ndani ya laana moja ya Mungu. Kuna laana nyingi zilizotamkwa ndani ya kitabu hicho, ndani ya laana moja. Namba moja, ilitamka laana ya kimamlaka ya kumiliki uchumi. Laana ya kimamlaka ya kumiliki uchumi kwa mtu. Laana ya Kimamlaka ya kumiliki uchumi. Laana ya kimamlaka kwa mtu ya kumiliki uchumi. Kwa hiyo watu, mamlaka ya kumiliki uchumi ililaaniwa ndani yao. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari ule wa 20, mstari ule wa Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 26 na 28. Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 26 na 28. Twende wa mtumishi.
26.
Na 28 Mwanzo.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, na ndege wa angani, na wanyama, na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Aha. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Yes. Mhm. Ndiyo. Mm.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Yes. Aha.
Mungu akawabariki.
Aha.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani.
Okay. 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 Mungu wakati anamuumba mwanadamu, alipoumbwa kwa jinsi ya roho, kumbuka lile somo tu kujifunza mambo ya roho, tunakumbuka tuliokuwepo. Mwanadamu wa jinsi ya roho wakati anaumbwa kwanza, kabla ya mwili, alipewa mamlaka na aliaminiwa na Mungu. Tuko pamoja? Na Biblia inasema moja kitu alichopewa ni kuzaa na kuongezeka, na alipewa kutawala vyote vilivyoko kwenye nchi akiwa roho. Haleluya! Kwa alikuwa na mamlaka ndani. Kwa amri ya kuzaa na kuongezeka ilikuwa kwa mwanadamu, haikuwa kwenye vinavyozaliwa. Vinaeleweka?
Amina.
Sio swala kwamba vitaki kuzaa, sio swala kwamba viko kwenye ukame, sio swala kwamba kuna shida gani. Amri ya kuzaa na kuongezeka ilikuwa ndani ya mwanadamu, sio kwenye shamba, sio kwenye mnyama. Mwanadamu alipewa mamlaka ya kufanya vitu vizae na kuongezeka. Kwa lugha hiyo alipewa vitu visife, yaani mamlaka iliyo ndani yake iwe na uwezo wa kufanya vitu visife viishi ndani yake. Ndio maana kuzaa na kuongezeka, kuzaa na kuongezeka. Huwezi kusikia kitu kinachoitwa mapooza, huwezi kusikia kitu kinachoitwa magonjwa. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo hukuti magonjwa. Haumeisoma ukakuta magonjwa? Hakuna. Hakuna. Mungu alipombariki mwanadamu au akabariki vitu vikawa na magonjwa. Na ndio maana magonjwa alipoingia kwenye vitu yakaingia hata kwa mwanadamu. Laana ile mamlaka ilipoondoka, ile laana ilipoingia ya kimamlaka, iliharibu mamlaka ya mwanadamu. Na ndio maana tunaposogea mbele, ile mamlaka baada ya kuharibiwa ikawa fursa kwa shetani. Mamlaka baada ya kuharibiwa ikawa fursa kwa shetani. Alitumia njia nyingi sana kuhakikisha anaendelea kumiliki, kwa sababu mtawala amevunjwa mamlaka. Luka 4 mstari wa kwanza nafikiri hadi wa 5 pale. Tuna mama mtumishi. Luka sura ya 4 mstari wa kwanza na wa 4 pale hadi wa 5, sio mbali sana.
Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi.
Yes. Ndio. Ndio.
Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa.
Okay. Mhm. Ndio.
Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambiwe jiwe hili liwe mkate.
Mm. Yes.
Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu.
Mm.
Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja.
Mhm. Mhm.
Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo.
Ah.
Basi
Ndio.
Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Amen. Sasa nizungumze na watu wazima ambao wanaweza kaelewa kidogo jambo hili. Kwa sababu tunapoenda kushughulikia uchumi, kama hatutajua vyanzo vya uchumi, hatuwezi kushughulikia uchumi. Unanielewa? Lazima uanze kujua vyanzo vya tatizo la uchumi, vyanzo vya uchumi unaposhughulikia uweze kujua. Na ndio maana nimekuambia toka kipindi hicho shetani alitumia fursa. Sio Yesu tu aliyemwambia ukinisujudia nitakupa vyote. Watu wengi sana waliambiwa na walipata nafasi ya kutiishwa na kusujudia ili waweze kunyang'anywa vitu vyao, wakafikiri wanapewa. Wewe jaribu namna hiyo. Ukienda kwenye baraka ya uzao, ukienda kwenye baraka ya uzao, watu wengi walienda kwa shetani kutaka waweze kulinda watoto wao watakapozaliwa, na shetani akaamua, akaanza kuomba sadaka kwa mtoto wa kwanza, na watoto wengine wote wakawa hai. Unasikia nilichosema? Nenda kaangalie. Baada ya hapo shetani akakamata malango. Akakamata nini? Malango. Watu wengi kivizazi vyenu. Leo hii mnalia vizazi wanawake au mnadanganya eti? Nimekuwa gonjwa la taifa la wanawake la kimataifa. Vizazi, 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 vizazi. Lakini nenda kaangalie. Ukisoma kwenye Biblia utaanza kufuatilia vizuri, utakuta kuna watu wanaitwa miungu wake, miungu wake ambao walikuwa wanajihusisha na matibabu ya vizazi. Hata nyinyi mnafahamu mna waganga wengine ambao wanajishughulisha na vizazi, watumishi wa shetani. Sema hivyo wapendwa wangu. Sema hivyo. Hawakuanza taratibu, walianza huko nyuma. Alitengeneza mifumo ya kumiliki mfumo wa kizazi na kukamata, na sisi wenyewe wanadamu kwa kwaliza yetu, kwa kuogopa vitu fulani na kubembelezwa na shetani, ghafla tukaingia kwenye mtego wake. Hadi leo watu wengi wamefungwa vizazi hadi leo. Lakini uchumi pia, kwa shetani aliingia kwa namna hiyo, akaanza kutafuta watu kuwabana kwa jinsi yake, kwa sababu huyu mtu ameondolewa mamlaka. Kwa hiyo anaenda kufuata mtu asiye na mamlaka, hawezi kupambana. Tunaelewana? Kwa anaenda kutengeneza tatizo, hapo anatengeneza fursa ya tatizo. Unanielewa? Kwa shetani anashambulia mwenyewe, na akisha kushambulia mwenyewe anatafuta njia nyingine ya kufanya kama anatafuta kukusaidia, lakini kumbe lengo lake anataka kamate zaidi kile ambacho Mungu aliachilia ndani yako. Tunaelewana? Alitengeneza hiyo mambo. Na ndio maana Biblia inapozungumza kwenye mistari hii habari ya kulaaniwa kwa Adamu, unaweza usione sana, lakini anasema baada ya yeye Adamu kufanya kosa, ghafla anasema ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Imelaaniwa. Kwa nini? Sababu ni moja tu. Kosa alilolifanya lilifungua makosa mengi. Tuko pamoja? Kosa alilolifanya lilifungua makosa mengi. Kwa vizazi na vizazi, shetani amekuwa akitafuta njia ya kuhakikisha wanaangukia mikononi mwa kwake na kufunga ule mfumo wa kiuchumi, mfumo wa kiuchumi, mfumo wa mafanikio. Kwa amekuwa akiinua namna akiwakosesha watu ili apate nafasi kwa jinsi. Na ndio maana tunaposoma kwenye Biblia, kwenye kile kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 19 na wa 20.
Bali kama mkikataa, kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga.
Okay.
Maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Biblia inaposema habari ya toba ya watu na kutengeneza kwa watu, anakuja kuambia kwenye vitabu hivi, kiangalia sema kama mkikubali mtakula mema ya nchi. Maanake watu waliondolewa mamlaka, hawana uwezo tena wa kumiliki mafanikio. Kwa nini? Walishavunjwa hizo mamlaka na walifika mahali walishapoteza. Anaposema mema anamaanisha yote yanayozaliwa ya kimwili, baraka unazoweza kuziona ambazo huyu mtu alizipoteza na anatakiwa aanze njia za kuzitafuta. Alizipoteza, aanze njia ya kuzitafuta.
Unaelewa Biblia inavyozungumza? Kuna tofauti kuishi kwa neema na kuna tofauti kuishi kwa rehema. Kuishi kwa rehema maana yake unaishi kwenye kile unachostahili kuwa nacho. Sasa nikikuuliza maswali, kile Mungu alichoahidi kwa ajili yako unacho? Hauna. Kuna wakati mwingine ukijitazama unahisi kama shetani alikuwa na ushirika kwenye kukuumba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wakati mwingine ukitazama maisha yetu, katazama vizuri, unaweza ukaanza kutaka kuuliza wazazi na mababu kwamba hivi shetani hakuhusikapo kwenye uumbaji wetu? Kuna vitu vingine ukitazama kwa kweli unajiuliza kama Mungu ndiye aliyeniumba, mbona sifanani kabisa? Kama ndiye aliyeniumba, mbona kabisa ni sawa na kushoto na kulia? Bwana Yesu asifiwe. Matendo yako, maisha yako, kufikiri kwako. Anapokuja Mungu kusema mimi ndio Mungu wako, unaanza kushangaa. Yaani hamfanani. Hamfanani. Sema mimi ndio Mungu, vyote mali vyote ni vyangu, dhahabu na vyote ni vyangu. Ukijitazama afu unajizimi ni kweli ni Mungu wangu au ni Mungu wa wengine? Vyanzo. Kwa shetani alitumia fursa hiyo. Hadi leo huyo huyo shetani anashambulia biashara yako, huyo huyo shetani. Ukipata shida kwenye biashara, huyo huyo shetani anatuma mshauri wake, huyo huyo shetani anatuma kibaraka wake, anakuja kukushauri kwenda kwa waganga wa kienyeji. Sio hivyo wapendwa wangu, eh? Yaani umerogwa na mchawi ambaye uchawi amechukua kwa mganga wa kienyeji, na wewe unapata mshauri anakupeleka kwa mganga wa kienyeji tena huyo huyo. Alafu najiuliza swali, yule mchawi aliyekuroga anaweza kugombana na aliyempa uchawi? Hivyo unanielewa kweli?
Amina.
Usifike mahali ukaanza kugombana na Mungu kwamba Mungu nipe mafanikio tu, nipe mafanikio. Lazima kuna wakati urudi, kwa nini umefika mahali ulipofika. Haleluya. Shida sio kusonga mbele. Kuna wakati unatakiwa uulize wewe ni nani, jina lako ni nani? Yaani umetokea kwenye kizazi gani? Umetokea wapi? Mungu, mbona umenisahau? Inawezekana na yeye anapokutazama michanganyo iliyopita hapo katikati mpaka anafika anajiuliza ni kwamba anaweza kuisaliti miungu akanisikiliza kweli kwa michanganyo alionayo. Kuna wakati Mungu huwa anakaa anafikiria na yeye, hatuaminiki moja kwa moja. Biblia inasema shetani ni baba uongo, sio ndio? Angalia sasa akili zetu na mioyo yetu uongo ulivyo ndani yetu. Mungu akiangalia uongo tulionao anaanza kujiuliza. Ndio maana nimesema kuna wakati ukijitazama unaanza kujiuliza, hivi kuna uhusika wote shetani kwenye uumbaji wangu? Maana walikuwa wanaweza kaacha vyote, sio uongo. Ataacha dhambi zingine lakini sio uongo. Nasema ni lazima turudi tutazame. Hata wakati tunamwomba Mungu tu, sio tu Mungu atubariki, sio tu Mungu fungua milango, lakini kuna wakati lazima tujiulize, kwa nini milango ilifungwa? Kwa nini ilifungwa? Ilikuwa ni mapenzi ya Mungu kufungwa? Mungu alipokuwa anaumba dunia hii, aliumba kwa ajili yetu. Dhahabu unazoziona ni za kwetu, vyote tunavyoviona ni vya kwetu vizuri, lakini leo wanamiliki wa upande wa shetani, lakini sio wewe. Unanielewa ninachosema? Maana kuna mahali ambapo shetani amekuwa na nafasi kubwa. Leo ukienda umekaa na watu wa machimbo, ukikaa na watu wa machimbo wanasema usipofanya ushirikina haiwezekani kupatikana dhahabu. Yaani dhahabu inapoona watakatifu inajificha, dhahabu inapoona waganga wa kienyeji na kafara za kipepo inatoka. Hivyo naelewa jambo hili? Yaani biashara, aliyeumba Mungu biashara, Mungu ndiye aliumba biashara, mfumo wa biashara.
Lakini eti biashara wale wa upande wa Mungu hawafanikiwi, na wa upande wa shetani eti ndio wanafanikiwa sana. Unajiuliza tatizo liko wapi? Nenda kwenye mfumo. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Kuna mahali tunakosea. Hata kama tunataka mafanikio, kuna mahali tunakosea. Na kama tunakosea, manake hatujatumia njia iliyo sahihi ya kufikia. Inawezekana tunataka mafanikio kwa Mungu, lakini bila kujua au kutatua vyanzo vya matatizo yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jambo la pili. Jambo la pili. Jambo la pili. Wakati laana ikija kwa mwanadamu, laana ikija kwa mwanadamu iliondoa kibali, iliondoa kibali, iliondoa kibali cha mwanadamu kwenye mafanikio. Iliondoa kibali, kibali cha mwanadamu kwenye mafanikio, au tunasema kwenye mema. Ndio maana watu wengi wanaweza kuwa na vibali vya kwenye ulimwengu wa roho, vibali vya kiroho, lakini vibali vya kwenye mafanikio unashangaa havipo. Kibali cha mafanikio kilinyang'anywa kwa mwanadamu. Kibali cha mafanikio, kibali cha mafanikio. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo, ile sura ya kwanza tuliokuwa tumesoma, ule mstari wa 28, utakuta pale anasema kutiisha, Kufanya nini? Kutiisha, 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 kusikilizwa. Wakati Mungu anaachilia mamlaka, ni lazima aachilie kibali. Akinyang'anya mamlaka, kibali utanyang'anywa tu. Anaweza siye Mungu kwa kunyang'anya kibali. Si kazi ya Mungu kunyang'anya kibali. Kuna wakati mwingine Mungu hawezi kunyang'anya kibali. Anaweza kunyang'anya mamlaka yake ili isitumike isipotakiwa kutumika. Kuna wakati Wakristo wengi wapo wengine ambao wanapewa mamlaka na Mungu, nenda kaangalia wanavyozitumia. Wanazitumia kwa faida zao wenyewe, hawazitumii kwa ajili ya wokovu wa watu. Haleluya. Haleluya. Hujaisikia watu akina bila milioni 2 siji? Hujaisikia? Anatoka Dar es Salaam, nauli ni shilingi 50,000. Hata kipanda ndege ni shilingi 250,000 sijui. Lakini anakuambia milioni 2. Sijui kama Mbeya tuna gesti ambayo ya kulala kwa siku shilingi 500,000. Sijui labda zile za wenzetu. 500 kwa siku sijui. Hivi mnaelewa ninachosema? Mungu ananyang'anya mamlaka ili kibali hata shughulika nacho. Kibali anaweza kushughulika nacho shetani. Anasema wanyama watakutii. Watafanya nini? Watakutii. Maana kuna vitu vingine vinasema nini? Vitakutii. Kibali. Kibali kilinyang'anywa. Na ndio maana ukitaka kuangalia, nimesema kaangalia wa upande wa pili wanavyosikiliza kuliko watu wa kiroho. Watu wa kiroho ukiangalia sana unakuta hata wenyewe hawajikubali. Sio wengine kuwakubali, hata wao wenyewe hawajikubali. Ukiona utafikiri vibaka vibaka hivi, yani wana wasiwasi wasi hivi, utafikiri wameiba cha mtu. Ukikaa kwenye mashauri yao yote jibu lao ni moja. Hivi inawezekana kweli? Ngoja nijibu namna hii. Kibali kikiondoka, confidence, kujiamini kwa mtu kunaondoka. Kibali kikiondoka, kujiamini kwa mtu kunaondoka.
Na ndio maana ni wachache walokole wanaweza kujitoa kwa nguvu kama wanavyojitoa wapagani. Mpagani sio tu anapiga magoti, yuko tayari kuchanjwa nyama zake. Hata wewe ulipo kwa kule siku unachanjwa. Siku hizi hata kusema kidogo unakata tamaa, unazira. Anatoka usiku wa manane anaenda kuoga barabarani. Unaweza kweli wakati? Hata mtu akikutazama vibaya unakata tamaa ndani. Anaenda kuoga barabarani uchi. Mwaika namna uenda kwa waganga. Kuna wakati waganga anasema vua nguo zako zote. Haleluya. Unageuka, unafika kwenye maonyesho, hujavaa hata nguo moja. Umevaa suti ya kuzaliwa. Akifika kanisa jifanya na aibu. Ujasiri wa kanisa haupo. Haleluya. Kibali kinapoondoka, confidence inaondoka. Na ndio maana kukuta Mkristo anayesimama namna hii akitetea injili namna hii ni wachache. Unajiuliza kwa nini? Nani aliyewaloga? Walipokea wokovu, lakini kuna kitu hawakufanya process, njia ya kukipata. Wakina baba, katika jina la Yesu napokea, napokea. Unapokea mawani. Umevumilia nini? Umefanya jitihada zozote? Unataka tu kupokea, kutoa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu unibariki, unibariki. Mungu anaweza kwani unajua nimeenda kanisani. Sasa kwenda kanisani ndio sababu ya kukubariki? Umefanya nini cha ziada? Haleluya. Umefanya nini? Umefanya nini? Kwa kuna vitu vingi ndani viliondoka. Viliondoka ndani ya mwanadamu. Akifika mahali akijitazama namna hii, unakuta ghafla haendani sawa sawa na Mungu anavyotaka. Yoshua 1:17, 19. Tuone Yoshua 1 mstari wa ngapi? 17, 19. Angalia 19 na soma.
Yoshua 1
19 na soma. 1.
19
Oh, 9 sio 19.
mstari wa 9.
Yes.
Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
Ndio. Okay. Ndio. Yes. Biblia inasema kwa lugha ya kibiblia au kwa mfumo wa Mungu, ukisoma Biblia yote utasikia neno usiogope, nipo pamoja nawe. Usiogope, nipo pamoja nawe. Usiogope, nitakulinda. Usiogope, nipo pamoja nawe. Usiogope. Anaposema usiogope, maanake ukiogopa hayupo pamoja na wewe. Haleluya. Angalia, akisema usiogope, maanake hofu inakutenga na Mungu wako. Ufunuo 21 mstari wa 8. Usiogope, usiogope, ile usiogope, nipo pamoja na wewe. Maanake kuto kuogopa, confidence, ujasiri wako ndio unaosababisha Mungu atembee na wewe. Bali waoga.
Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi
Ndio. Aha. Yes. Okay. Aha.
na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto.
Aha. Inatosha. Nasema kibali kikiondoka, haya mambo yanatokea, na yanapotokea yanakufarakanisha na Mungu wako. Mungu kuna wakati anahitaji usimamo, sema yes, kwa lugha yoyote, kwa njia yoyote, nimeamua kusimama na Mungu. Mungu ni roho. Baba mama, Mungu ni nini? Anatumia baraka ili aonekane ni mkuu namna gani. Sawa? Baraka asipokuwa tayari kuwa na ujasiri, manake Mungu hana uwezo tena wa kutenda anavyotaka. Akitaka atende kwa utukufu wake mwenyewe peke yake, bado anahitaji kujitambulisha kupitia watu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kuna wakati Wakristo wengi wakina siawezi. Unajua kina siwezi? Kila kitu hawezi. Kila kitu hawezi. Tatizo nini? Anaogopa. Anafanya nini? Anaogopa. Anaogopa. Kabla hajamaliza maombi anaogopa kutokujibiwa. Inawezekana Mungu asinijibu. Kabla hajamaliza process ya kuandaa sadaka anaogopa anaweza akatoa sadaka na Mungu asimbariki. Kwa hiyo anaanza kutoa kwanza tucherechere kama anamjaribu Mungu. Na Mungu akiona unafanya hivyo na yeye anakujaribu, anaacha utoe zote mpaka ziishe, afu akubariki, afu anasubiri kwanza aone baadaye kama unaendelea kutoa au utaendelea kutoa kidogo kidogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umekaa ukakaa na mtu kwenye biashara au ukapanga safari na mtu ambaye hakuamini. Kila hatua moja atakuuliza, hivi tutafika kweli? Sasa nawaambia hii safari ni ndefu. Sasa ukisema nenda Dar es Salaam kwa mguu, wewe unasema umefika Mwanjelwa, unaanza kuuliza kama tutafika kweli? Wewe kana mtu ambaye mmeanza maisha pamoja, hakuna, mnaanza tu anaanza kukuuliza maswali, hivi wewe kweli tutaweza kuishi miaka yote pamoja na wewe? Ndio mnaanza maisha, alafu anakuuliza namna hiyo. Najaribu kusema yaani akiingia story yake ni moja, hivi inawezekana? Kwani kuna changamoto gani? Kwani maisha yakoje? Hivi unaweza? Anakuuliza namna ambavyo utafikiri ni mpelelezi binafsi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anahoji kila maamuzi. Ndivyo walivyo Wakristo wanapotembea na Mungu, kiasi ya kwamba Mungu na Wakristo wanakuwa hawaaminiani. Kwa nini? Mkristo mwenyewe hajiamini. Inaeleweka kweli? Haleluya. Akitembea hatua moja, Mungu akisema jambo anauliza atakuwa ni Mungu ni shetani? Kwa sababu shetani anamkumbuka sana na ana uhakika na shetani kuliko Mungu. Leo hii ukiwauliza Wakristo, nimezunguka sehemu nyingi nyingi, Mungu akizungumza kwangu niwaambie habari ya maisha ya kwao, na inakuwa ni ukweli kwamba nakuwa sio kwamba nakuwa nimekosea, kwamba Mungu amekosea, lakini ukikaa wakikutazama, jambo la kwanza watasema utafikiri mchawi, utafikiri mganga wa kienyeji. Sasa najiuliza, hivi shetani tu peke yake ndiye anayeweza kujua mambo ya watu? Hivi hujaisikia kitu cha namna hii? Kwa hiyo shetani ana nguvu kuliko Mungu? Kwa nini hizo kauli zinatoka? Unakumbuka niliyosema ya kwanza? Sasa kuna wakati tukijitazama maisha yetu utafikiri kuna shetani aliingilia hapo kidogo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukianza kuyatazama haya utaanza kuona. Na kama tunataka kushughulikia uchumi wetu, kuna mambo ni lazima turudi kwenye vyanzo tuanze kuyashughulikia. Na hayawezi kushughulikiwa kwa urahisi kama unavyodhani. Kuomba peke yake tu, kufika mahali ukasema nimeomba imetosha tu. No, lazima kuwe na process nyingi za kufanya ili tutoke tulipo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tulipofika wapendwa wangu, tuliingia kwa gharama. Sio ndio hivyo? Tena gharama zingine walitoa wazazi, zingine tulitoa wenyewe. Kuna mambo tulifanya kwa hiari yetu wenyewe, tulichagua. Tukazama kwenye shimo hii. Au unafika, Yesu, nitoe, umeniacha siku nyingi hapa. Nani aliyekwambia uko hapa? Ndio mwanadamu aliposema niko uchi, Mungu alimuuliza, nani aliyekwambia kwamba wewe uko uchi? Kwa sababu mimi sijakwambia. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima ufike hapo uanze kujijenga kwa jinsi, kujitengeneza kwa jinsi. Kwanza kuona unahitaji gharama, unahitaji gharama za wazazi utalipia wewe. Si unataka kuvuka? Labda kama unataka maisha haya. Unajua wanipendi, hakuna anayenipenda. Ni kawaida maskini kutokupendwa na yeyote, ni kawaida. Hata Biblia imesema. Ukienda kwa Hosea anasema mkono mtupu. Ukienda kwenye Wakorintho wa pili inasema, nafikiri sura ya 8 mstari wa 11 kama sijakosea hadi wa 12, anasema kabisa mtu anakubaliwa kwa kile alicho nacho, sio kwa kile asicho nacho. Ukienda kwa Yesu anasema mwenye nacho atapewa, asiye nacho ni kawaida, mpendo wangu. Na ndio maana kuna wakati wanawaambia unataka upate sifa, unataka upendo, nenda kaangalie unayoyafanya. Unafanya nini kwa ajili ya Bwana? Unafanya nini kwa ajili ya kazi ya Mungu? Unafanya nini kwa ajili ya huduma ili uonekane mchango wako? Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa unakuta wewe unataka kuwa kamdoli, lakini siwezi. Sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama katozi kana unashushana maji.
Amina.
Kuna mahali lazima ufike utengeneze na Mungu kwa jinsi hii. Ni lazima uamue kutoa gharama. Kutoa nini? Gharama. Na kuna mambo Mungu atakujaribu kama alivyoweza kumjaribu Ibrahim. Tunaelewa?
Amina.
Sio tu alimpitisha, lakini aliweza kumjaribu. Kuna mahali Mungu anaweza kataka kuona, sio kwa sababu wewe tu unasema mimi Mungu nataka kufanikiwa. No, na yeye anajua anayo mashaka yake Mungu kwa ajili yako. Anayo. Usifikirie ana amani na wewe. Umevurunda toka huko, umevurunda unafika Bwana sema Mungu niamini tu. Leo tu ni kwa nini? Umevurunda miaka 30, miaka 20, miaka 16. Unasema Mungu leo mwaka mmoja ni kuamini. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara moja tu Mungu niamini. Na hadi kuamini ujue uko kwenye mtego mbaya sana. Unajua kwa nini? Kwa sababu siku utapokosea atathibitisha mashaka yake kwamba nalijua kwamba wewe sio kweli, ulikuwa unanijaribu. Ukitaka kusoma, soma kile kitabu cha Malaki sura ya 2. Anamaliza kusema juu ya laana wale wa makuhani, lakini anasema hamtaki kusikia na nawapelekea laana moja kwa moja. Haleluya. Ukitaka kuangalia Biblia, kaangalia kwenye kile kitabu cha Mwanzo 19, utaona habari anazungumza habari ya Sodoma na Gomora. Anasema nimepokea dhambi zao, lakini nataka nikahakikishe kama wanayofanya ni kweli jinsi inavyonijia huku. Na ametuma malaika wawili kwa ajili ya tayari ya kuwahukumu. Haleluya.
Amen.
Unanielewa nijaribu kusema?
Amen.
Kwa haji kwa namna hiyo anaweza kaja kujibu, lakini angalia namna mnavyojibu. Watu wengi wanataka kuanzia juu, lakini ni vizuri uanzie chini. Ni lazima wewe pia uone unavyowajibika kwa ajili yako mwenyewe, kwa sababu maisha ya mafanikio, watu wengi wanataka maisha ya mafanikio ya maigizo. No, maisha ya mafanikio sio ya maigizo. Maisha ya mafanikio ni ya kizazi. Mungu anataka, ukisema anataka kufanikiwa, Mungu anasema yes, anataka mtu huyu anataka kuwa mkuu miongoni mwa watu wangu. Haleluya. Yaani mtu mwenye sifa, mtu mwenye akili, mtu anayetumia mali kwa ajili ya kujenga utawala wa Mungu kwa miaka yake yote na kwa ajili ya urithi vizazi vyake. Sasa nakuta wewe ghafla unatengeneza uchumi utafikiri ndio wa maisha yako ya mawili au matatu. Nikikuuliza, kuna mtu mwenye matumaini ya kuishi miaka 150 hapo? Mungu akinisaidia 80, yani hapo nisije nikateseka nikiwa mzee sana, bora nife kabla sijawa mzee sana. Sio ndio mnavyosema? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu anapotazama mafanikio hakutazami wewe. Anataka wewe, ni kweli unataka kuanzisha ajenda, lakini Mungu anatazama vizazi. Ndio maana anamwambia Ibrahim, nakubariki. Na watu watakaokubariki nitawabariki. Na wewe utakuwa na watoto waliobarikiwa. Naelewa? Sio unabarikiwa afu unakufa unaondoka. Wanaokuja tena wanaanza tena kupambana tena. Wewe ndio unatakiwa ubebe mzigo wa wote wanaokuja na wanao waliotoka.
Kama unahitaji kufanikiwa lakini. Maana masomo haya sio kila mmoja anaweza kuhitaji. Unajua wengi anataka Mungu kwa kweli, kwa kweli, kama yule tajiri aliyekuwa anasema kwa kweli, gara zangu zimejaa sasa. Kwa kweli nafsi yangu kula ushibe ulale upumzike. Si ndio hivyo wapendwa wangu? Umekaa muda mrefu kula maharage, siku moja unakula nyama, kwa kweli unainua na miguu juu unalala na kunja nene kitandani. Haleluya. Kuna kalaki kako kwenye mto wa kichwa, maana mweki kwenye pochi zikiwa nyingi na kwenye kichwa. Unalala utafikiri uko kwenye mbingu ya kwako. Utafikiri uko paradiso. Kausingizi akaji unatafuta wa kwenda kutumia. Unakumbuka shida zako zote uzitumie siku moja na 100,000. Hivi nafikiri Mungu angekuwa anatazama kama anavyotazama sisi, unafikiri ingewezekana kwenda? Ingekuwa ni ngumu sana. Ndio maana Mungu anatafuta watu waachilie mfanikiwe. Lakini nani aliye tayari kubeba gharama? Nani aliye tayari kuanza kushughulika na vyanzo? Nani aliye tayari kwa ajili ya kuumia ili watoto eti waje wafanikiwe? Nani aliye tayari? Sijui kama nasoma Biblia yako vizuri. Biblia inasema Ibrahimu alibarikiwa, alipewa nchi, lakini kwenye nchi aliyopewa alikuwa mtumwa. Unaelewa? Ibrahimu alipokuwa anabarikiwa alipewa nchi, lakini nchi aliyopewa alikuwa mtumwa. Alitembea kama mtumwa. Kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 7 mstari wa 17 kama sikosei. Nianzie hapo. Ni mistari mingi kidogo. Utasoma mwenyewe hata nyumbani. Na unatakiwa uwe msomaji wa Biblia. Utaisoma yote kuanzia mstari wa 17 na kuendelea. Matendo ya Mitume sura ya 7 hata ukianzia ule mstari wa mstari wa 17 na kuendelea utakutana huko. Hakupewa nafasi hata kuweka wayo wake, kumiliki wayo wake kupewa. Lakini Mungu alimpa nchi ya Kanaani. Wewe na vizazi vyako utavimiliki, lakini hakupewa hata nafasi. Alifanya kama mtumwa. Leo najenga msingi wa somo langu, hata likiwa gumu natakiwa neno hivyo hivyo. Sawa? Lakini ili kwa watu wanaotaka kufanikiwa. Wasiotaka kufanikiwa halina shida. Wanasema mimi uponyaji unatosha tu, uponyaji unatosha. Hautoshi peke yake. Utaumwa, utapona, utaumwa tena, kuna siku utaumwa, utakufa. Mafanikio yote unayoyaona ni lazima mtu ameingia gharama. Sawa? Hata kama unaingia, kuna kitu unafanya na Mungu anafanya, kuna kitu unafanya na Mungu anafanya, lakini umeingia gharama tayari. Mafanikio yote ni lazima yawe kiagano kwa mtu. Hayawezi kuwa mafanikio bila agano la Mungu ndani. Na ndio maana kuna wakati watu wengine Mungu anapotafuta hizo familia kwa ajili ya mafanikio, anatafuta maagano. Umejiuliza wewe kwenye maisha yako kiasi gani uliwekeza kwa Mungu? Ulifanya juhudi gani ili uweze kufanikiwa? Ili Mungu atakapokuja kuwafuata watoto wako aseme hapana, lazima muwe matajiri, lazima muwe matajiri. Lazima muwe matajiri kwenye kizazi chako. Tuna mtumishi mmoja anasema Mungu aliniambia atanibariki kabla sijafa, nitaona makuu. Kwa mzee sana. Hapo amejengewa viyoyozi na kila kitu, taizi hadi kwenye ukuta, nyumba ya maana kweli kweli ya gharama uzeeni. Ndio utaona. Na kweli ameona. Kwa kizazi kitatembea kwenye baraka na yeye ameona.
Sasa ni mzee, hawezi hata kutafuna mifupa. Ni mzee. Kuna wakati mwingine mtu anaweza akapata baraka na akaipigania maisha yake yote. Atatumia kwa sehemu, lakini vizazi vingine ndivyo vitafaidika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Najaribu kuzungumza namna hii kwenye hivi vyanzo vichache vichache, vyanzo vichache vichache. Maana kuna watu wanataka baraka siku moja. Hiyo sio baraka ya Mungu. Baraka ya Mungu ni ya milele. Sawa? Haleluya.
Amina.
Sio unaomba leo akupe laki, kesho kutwa unasema Mungu naomba ya sadaka tena. Mungu ukinibariki nitakutolea sadaka. Mungu anatazama zaidi ya sadaka. Unaweza ukatoa sadaka wala na njaa wewe kweli? Na hapo mnajitengenezea majaribu wenyewe. Na Mungu anaamua kukupa afu akupi chakula aone kama ni kweli utaenda kutoa sadaka yote. Unaanza kupunguza. Unajua Mungu si kimeisha nini ndani, si kile hakipo, si hiki hakipo. Mungu nitoe hii ingine nitatoaga siku nyingine. Lakini ulisema nataka Mungu nibariki nitoe nini? Sio tunapoombaga hivyo wapendwa wangu. Nipata biashara kwa ajili ya sadaka. Anakupa biashara na anakupa hela ya sadaka, na wewe unatumia hela za sadaka kwenye mambo yako. Ndipo anatoa ka biashara, anatoa kila kitu. Na sadaka hakupi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kile kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana, ile sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa tatu. Sura ya kwanza, waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza ule mstari wa kwanza na wa tatu. Unasemaje?
Mzee kwa Gayo.
Ndio.
Mpenzi nimpendaye katika kweli.
Yes.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Niendelee.
Inatosha. Ni waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari ule wa kwanza na watatu. Unajua vitabu hivyo ni vitabu ambavyo wampendage kuvisoma, ila nilikuwa nasema Zaburi. Haleluya. Yohana ana nyaraka tatu, ana barua tatu alizotoa. Anasema mpenzi amefanikiwa rohoni huyu mtu na anaaminika na anatoa injili iliyo safi kabisa, ila mwilini ni maskini. Kwa hiyo mtu anaweza akafanikiwa rohoni na asifanikiwe mwilini. Tunaelewa? Nataka niseme hivi, mchakato wa mafanikio wa mwilini ni tofauti na mchakato wa mafanikio ya rohoni. Nikwambia leo najenga msingi. Process, njia unazotafuta kutengeneza mafanikio ya rohoni ni tofauti na njia ambazo utatengeneza kwa ajili ya mafanikio ya mwilini. Kwa unaweza ukafanikiwa rohoni na usifanikiwe mwilini. Sijui wakati maombi yako unapoomba, sielewi wewe unaelewa vizuri au unayafuatilia vizuri au unayafuatilia. Utasikia Mungu nisaidie nitoke kwenye kifungo hiki ili nikutumikie, ili niwe vizuri rohoni. Ni sawa, Mungu atakusaidia kukupa maelekezo sawa sawa na maombi yako ili ufunguliwe rohoni. Si niko sawa? Ukiomba mkate hakupi jiwe, anakupa nini? Ukiomba samaki atakupa nini? Sio nini? Nyoka. Hata kama kuna nyoka wazuri kuliko samaki, lakini atakupa kile ulichoomba. Hata kama anajua kabisa, utasema mbona samaki hawana shida, hawana sumu kama nyoka. Hujaambiwa kwamba na samaki nao wana sumu.
Kuna wengine waking'ata wana sumu kuliko ya nyoka. Haleluya. Hivi mnanielewa?
Amina.
Tuko sambamba eh? Kwa inawezekana. Angalia process unazozifanya, angalia jitihada ulizo nazo, angalia nguvu unayotumia na shauku yako. Sisemi kwamba ni vibaya kutafuta mafanikio ya roho, ni njia nzuri ya kufungua mlango kutengeneza mahusiano na Mungu, lakini pia kuna njia ya pili ya mwili ambayo nayo inahitaji mchakato na kuwajibika kwa mtu. Ni mchakato mwingine. Na ndio maana ukisoma alikula tunda la mwilini, akapata matokeo ya mwilini, shetani akaanza kupambana naye mwilini, akaachilia vifungo vya mwilini. Tunda lilifunguliwa wapi? Duniani, sio mbinguni. Alikuliwa mbinguni, amri ikaidiwa duniani. Tulikovunja amri ni duniani. Hivi tunaelewana pendwa?
Amina.
Sio wapi? Na ndio maana process za matengenezo zitaendana sawa sawa na matatizo yaliyoko duniani. Oh, unaweza ukatoa sadaka, Mungu akusaidia ukatoa sadaka na ukafunguliwa roho. Unaweza ukatoa sadaka na ukawa na afya bora rohoni. Kuna watu wana afya bora rohoni lakini za mwilini kasheshe. Sinasikia amesema nataka ufanikiwe hata kuwa na afya bora, maanake afya ilikuwa inamsumbua pamoja na injili bora na mafanikio ya kiroho bora. Unaelewa ninachosema? Ukisoma hiyo mistari unaweza ukawa na afya bora rohoni alafu mwilini ukawa na afya mbovu. Kwa sababu mamlaka ya mwilini ya Mungu ni tofauti na mamlaka ya rohoni. Tuko pamoja?
Amina.
Na ndio maana sheria zinapokuja kugawanyika za rohoni na za mwilini zinakuwa tofauti. Inakuwa tofauti. Na ndio maana nakwambia haya ukitii utakula mema ya nchi. Haya usipotii, kwa kuna mema, kuna mafanikio ya kimwili kwa sababu ya sheria za Mungu na matengenezo ambayo ametaka ameachilia kwako kwa jinsi ya mwili ambayo yataleta ufunguzi wa Mungu kwa jinsi ya mwili. Tunaelewana? Ukifanya haya utakula mema ya nchi. Ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Na ukiangalia Biblia inavyoniambia kuna utiifu aina mbili. Kuna utiifu kwa ajili ya mambo ya rohoni na utiifu kwa ajili ya mambo ya mwilini. Kuna watu ni watii rohoni, mwilini sio watii. Kile kitabu cha Hosea sura ya 13 mstari wa 4 na wa 9. Hosea. Lakini mimi ni Bwana Mungu wako tangu nchi ya Misri, wala hutamjua Mungu mwingine ila mimi, wala zaidi ya mimi hakuna mwokozi. Mimi nalikuwa katika nawe jangwa, nalikujua katika jangwa, katika nchi yenye kiu nyingi. Kwa kadri ya malisho yao na kadri ya hiyo hiyo walishiba na mioyo yao ukatukuka. Ndio sababu wamenisahau mimi. Anasema wamemsahau kwa sababu wamewatunza, kuna njia ambazo amewapa na kuna namna ambayo wamekosa utiifu wao kwa jinsi ya mwili kwa hao watu. Tunaelewana? Angalia pale chini anasema kabisa, anasema hivi. Anasema mstari ule wa 7, anasema basi nimekuwa kao kama simba, kama chui, nitalalua njiani, nitakutana nao kama dubu aliyenyang'anya watoto wake, nami nitalalua kama nyama, nitalalua nyama ya mioyo yao, na huku nitawala kama simba huyo mnyama mkali. Mstari wa 9 anasema haya ndiyo maagizo yako e Israeli, ya kuwa wewe ukinyume changu mimi, kinyume cha msaada wako. Ukisoma kwenye mistari hii utaona nilijitahidi kuandaa kwa jinsi ya mwili na wao hawajataka kunitii kwa jinsi ya mwili. Tunaelewana eh? Anasema kwa ameinuka na yeye Mungu kwa jinsi ya mwili, anafanya vita na mtu kwenye mazingira yake ya kimafanikio kwa jinsi ya mwili, na Mungu anasema amekuwa kinyume na msaada wa mtu kwa jinsi ya mwili. Haleluya.
Amina.
Kwa sababu uko kinyume changu na mimi nitakuwa kinyume na msaada wako. Sio ndivyo andiko mstari wa 9?
Tuko sambamba? Haleluya. Haleluya. Kwa upo utiifu wa kiroho, una mafanikio ya kiroho. Watu wengi watiifu wa kiroho, ni kweli watiifu, anatamani au anapeleleza mambo ya rohoni, anatamani au anapata mambo fulani hivi mazuri, anatamani au anapata upako fulani hivi mzuri, anataka apate vitu vya kiroho fulani vya kumpendeza, lakini haangalii kwa jinsi ya mwili kwamba kuna nafasi yake peke yake. Haleluya. Kuna nafasi yake peke yake. Kwa unaweza ukajikuta ghafla umefungua mlango A, mlango B umefungwa. Na ndio maana Mungu hata ukisema nina njaa, ataendelea kusema nayo, kwani anajua kumejaa, una njaa, una njaa. Ukisema naumwa, anasema najua kuna watu wanahitaji maombi. Ukisema naumwa, anakuuliza kwa nini hujaenda kanisani. Anaambia Mungu, sasa maombi si unajua afya yangu? Ambia no, no, no. Ngoja ambia hilo limwahi nikuta. Ninaumwa, siwezi kabisa hata kutembea. Mungu anasema niabudu. Yaani mimi nataka nipone, afu Mungu ananiambia nimwabudu. Afu niko peke yangu. Sio niko na watu, niko peke yangu. Kiasi ya kwamba hata kufungua mlango siwezi, lakini Mungu anasemaje? Nimwabudu. Ikabidi nianze kumwabudu hivyo hivyo. Sababu hata kama inatokea tumboni kwa inaishia huko tumboni. Wakati nikimwabudu, afya yangu ilianza kubadilika. Na muda huo nikainuka, nikawa mzima. Na bahati mbaya sana nilipokea chakula ambacho kimechanganywa na mambo mengine bila kujua. Nilikula chakula ambacho wameweka matakataka yao. Wakina mpaka wajaze dawa ndio wakauze. Bila kujaza dawa vitoka. Sasa vingine ni sumu kwa watu wengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usikae kwenye mtazamo wako. Wewe unaposema unajua ni kila leo ndio kila kitu, kesho inakuhitaji mpendwa. Usiende kama utakufa leo. Unajua kuna watu wanaishi leo utafikiri ndio siku yake ya mwisho kabisa aliyoandikiwa. Angalia mipango tunavyoipanga. Yaani tunapanga leo utafikiri ndio mwisho wa dunia. Kuna jambo unalipigania mpaka unataka kutoa roho yako hiyo shilingi 1000, sio 5,000, sijui 10,000, sijui. Lakini nafikiri ndio maisha yako yanaishia leo. Pote habari nitakorofishana watu kwa ajili ya mimi, nitakorofishana kwa ajili ya watu wote. Bora nibaki peke yangu, uliza ni shilingi ngapi? Afu kesho anasema najua nimebaki peke yangu. Maisha yanahitaji watu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unatamani niongeze kidogo? Nisogee kidogo? Kwa sababu nitaka nijenge msingi kidogo. Moja ya lango namba moja ambalo Mungu analitumia kwa ajili ya mafanikio ni sadaka. Ni sadaka. Ni sadaka. Kile kitabu cha Kutoka sura 34 mstari wa 20. Kutoka sura 34 mstari wa 20. Lengo ni kile kipengele cha mwisho kabisa, lakini unaweza ukasoma yote mstari mmoja wote, lakini kipengele cha mwisho kabisa tunachokitaka. Kutoka sura ya 34 mstari ule wa 20. Njia huyo Mungu anatumia ni sadaka. Namba moja ni sadaka.
Na mzaliwa wa kwanza wa punda utamkomboa kwa mwanakondoo. Tena kwamba hutaki kumkomboa, ndipo utavunja shingo wazaliwa wa kwanza wote.
Nitawakomboa, wala hapana atakayehudhuria mbele zangu mikono mitupu.
Amen. Naenda kwenye kitabu pia kile cha Kumbukumbu la Torati, ngoja nitasoma mwenyewe hichi. Kumbukumbu la Torati tuongeze mwingine kwa sababu hiki kipengele nataka nigusie kidogo. Hatuwezi kusogea tena kwenye somo letu mbele leo, nataka nijenge msingi tu kwanza. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 12, ya 12 ule mstari wa 5 na wa 13, lakini mimi nalenga ile mistari ya kwanza kuanzia wa 5 na kuendelea hadi wa 6 pale. Anasema lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu. Hii ni Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 5 hadi wa 13. Mimi nataka ule mstari wa 5, naweza kusoma na wa 6, nitaangalia mistari michache. Anasema lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu nawe uende huko. Mstari wa 6. Peleka huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka za kuinuliwa ya mikono yenu na sadaka za kuinuliwa ya mikono yenu, sadaka za kuinuliwa za mikono yenu au za kazi ya mikono yenu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo kwenye kitabu kile cha Malaki, andika Malaki ile sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 10 na ngapi pale, kuanzia mstari wa 16 na kuendelea pale, anaeleza habari ya zaka yako. Mtolee Bwana Mungu wako sadaka ya zaka. Pale anasisitiza zaka. Na anasema mmenisahau mimi, mmeniasi mimi, mmegeuka upande, mnanibia mimi, na ndio maana nimeachilia laana. Ameeleza mengi pale, lakini kule chini anasema nijaribuni kwa zaka, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni, afu muone kama sitawajazia baraka. Sasa nimesoma vipengele vile kwa kurukaruka sehemu za pointi peke yake. Hiyo ni Malaki, eh? Sawa? Sasa ukiangalia kwenye Biblia utaanza kuona inapozungumzia masuala ya sadaka, Mungu alipokuwa anaachilia sadaka, aliachilia kwa kusudi ya kuwa ufunguo wa mwanadamu kwa ajili ya mafanikio yaliyofungwa. Mungu alipoachilia sadaka ya zaka, sadaka hizi, sadaka, sadaka, sadaka. Ziko nyingi nyingi, mimi nataka nituguse kwenye sadaka tu, kwenye sadaka. Sadaka kuwa ufunguo. Na ndio maana ukiona anasema msihudhurie mbele za Bwana mikono mitupu. Lakini jambo jingine anasema wazi kabisa kwenye Biblia, anasema sadaka za kuinuliwa za kazi ya mikono yenu. Maana yake huyu mtu sadaka ndio lango au ndio ufunguo wa kumuinua. Tuko pamoja? Ili Mungu apate sababu ya kushughulikia masuala ya mafanikio ya mtu. Maana huyu mtu lazima kabisa Mungu atapata nafasi kwenye sadaka ambayo amempa kama ufunguo wa kumsaidia kwenye kuvuka, kwenye kufungua kwenye mahali palipofungwa kwa ajili ya mafanikio yake. Usishangae kwa sababu hata shetani alipojitahidi kuwafunga watu wengi alifunga kwa kutumia nini? Sadaka. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndani ya sadaka kuna mamlaka nyingi, kuna vitu viko vingi sana huko ndani, siwezi kugusia, lakini nataka kwa sehemu ya kwanza leo natamani uanzie hapo, uanze kuona. Kama unahitaji ufunguo wa mafanikio, ati utaomba toba, utafanya vile na kumwambia Mungu akusaidie kutoka kwenye kila aina ya laana na kadhalika na kadhalika. Lakini mtapofikia kwenye main point, kuna mambo atakwambia kabisa sadaka. Nini? Sadaka. Mwingine anajiuliza swali, sasa mtumishi, kama mimi sina sadaka nisije kanisani? Hakuna mtu aliyekosa sadaka. Hivyo unajua? Hakuna mtu aliyekosa sadaka. Kama ulijua wewe huna kitu, ulishindaje kutenga muda kwa ajili ya kuja kuombea kazi ya Mungu ikawa muda wako ndio sadaka? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ulishindwa hata kuja kuwahi kupanga vitu. Umeshindwa kufanya chochote kwenye nyumba ya Bwana kama sadaka. Akasema mimi sina sadaka. Kweli? Una uhakika? Hakuna mtu aliyekosa sadaka. Na ndio maana Biblia inaposema sadaka inajumuisha vitu vyote ambavyo unaweza kutoa kwa ajili ya Mungu, vikathibitisha kwa mfumo wa sadaka. Sawa? Haleluya. Sadaka ni moja ya ufunguo. Ni moja nini? Na ndio maana ogopa sana pale ambapo shetani anataka kunyang'anya pesa yako yoyote akaitumia kwenye mfumo wa kwake. Yaani nataka kusema ogopa sana pale ambapo utakuta sadaka za kipepo. Yaani kuna mtu anataka kuchukua pesa yako akatumia kwa ajili ya utawala wa giza. Kwa ajili ya kutoa sadaka kwenye utawala wa giza. Unanielewa? Ogopa sana. Wakorintho wa kwanza, usisome, andika. Wakorintho wa kwanza ile sura ya 10 ule mstari wa 18 na 23. Sadaka inatumika kama ufunguo. Sadaka inatumika kama ufunguo. Lakini sadaka inatumika kama kiunganishi na huyo Mungu. Sadaka inatumika kama kiunganishi.